Mtazamaji, na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Leo ikiwa siku ya Friday, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Majina yangu ni Pastor Catherine Wanjiru Gathogo na nimeokoka. Na hudumu katika kanisa la Destiny Ushers Family Church chini ya mchungaji Reverend Lazarus Kariuki. Kanisa letu liko Barnabas Pipeline katika Nakuru County. Na ujumbe wa siku ya leo, ningependa ujue ya kuwa Mungu alipokuumba aliona ni vyema na ni vizuri ukajiona pia wewe ni vyema hata kuwako katika jina la Yesu Kristo. Meseji yetu ya leo inasema let not your past and your present destroy your future. Usikubali maisha yako ya kale na ya leo yakaharibu makusudi ya Mungu katika maisha yako ambayo yanakuja, maisha yako ambayo yako mbele yako. Do not let your past and your present destroy your future. Maana Mungu wetu alipoumba kila kitu aliona ni vema. Tunaanza kusoma katika Biblia zetu kitabu cha Mwanzo chapter number 1, Mwanzo kwanza kutoka 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu chapter number aliwaumba 28. Tunasoma Mwanzo, kitabu cha Mwanzo Genesis 1, tunaanza 27, sasa tuko 28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki na bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu, na chakula cha kila mnyama na nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenyu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema. Ikawa jioni ya asubuhi kila siku ya saa 6. Bwana asifiwe. Ningependa kusema ya kuwa Mungu alipoumba kila kitu aliona ni vyema. Alipokuumba wewe, Biblia inasema aliumba mke na mume na akaona inafaa na akaona ni vyema. Biblia inasema ya kuwa Mungu aliona ni vyema because alikaa wakasema na tuumbe mtu aliyefanana na sisi. Bwana asifiwe. Mungu alipokuumba wewe aliona alifanya vyema. Watu wengi siku ya leo wamekosa kujiona ni wema. Siku ya leo hawajidhamini, na mbele ya Mungu alipokuumba aliona kuwa wewe unastahili kuwa kama alivyoambia Yeremia katika kitabu cha Yeremia. Tutasoma Yeremia ya kwanza, Jeremiah chapter number 1, the book of Jeremiah, in the book of Jeremiah chapter number 1. Mungu aliambia Yeremia, nilikuumba kabla ya nikuue tumboni mwa mama yako, nilikujua nikakuchagua uwe. Bwana asifiwe. Acha tusome maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi. Tuanze chapter number 2 3. Tena ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku ya Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 3. Chapter number 1, Yeremia chapter 1 verse 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Popote unapotazama ni vizuri ukajua ya kuwa Mungu alikujua hata kabla hujaingia tumboni mwa mama yako, na ndiposa kuumbe aliambia Yeremia, nilikuteua na nikakutakasa. Alitakaswa akiwa tumboni mwa mama yake, ni kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na maisha yake. Siku ya leo Mungu ako na kusudi na maisha yako, na ndiposa alikujua kabla uumbwe tumboni mwa mama yako. Wengine wanasemaga na mimi sijulikani, hata hakuna watu wananitambua. Ni vizuri ukatambuliwe na Mungu na ni vizuri ukajulikane na Mungu, ni kwa sababu ni yeye alikuumba na anajua hatima ya maisha yako ya baadaye. Yeremia akaambiwa na Mungu, mimi nilikujua kabla uwe tumboni mwa mama yako. Ukiwa tumboni mwa mama yako nikakuchagua na nikakutakasa ukawe nabii. Tunapoendelea chapter 1 verse 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mungu anapokuchagua, anakuteua, anakutakasa, you are supposed to say yes. Unastahili kukubali Mungu anavyokunenea. Ni vizuri ukajua ya kuwa Mungu anakusudi na maisha yako na si kumpatia excuses. Mungu alijua Yeremia ni mtoto mdogo. Mungu alijua ya kuwa ni kwa sababu ni yeye alimtakasa na akamteua, ana uwezo. Mungu anapokuambia alikuchagua, akakuteua, akakutakasa, anajua ya kuwa amekupatia nguvu, na popote anapokutuma usiseme wewe ni mtoto. Wengine hawasemi ni watoto, wengine watasema hapana, mimi ni mzee. Mwingine anasema hapana, mimi ni mama. Mwingine anasema hapana, mimi nimekuwa hapa na pale. Lakini Mungu wetu alipotuumba, Biblia inasema alituumba mke na mume na kaona inapendeza. Kwa hivyo ni vizuri ukajua ya kuwa machoni mwa Bwana wewe unapendeza. Machoni mwa Bwana alikuumba kwa sababu zake, na sisi zote hatuwezi tukawa kitu kimoja, na ndiposa alituumba kwa mfano wake, ndiposa wewe ukasimamia ambapo uko, mimi nikasimamia ambapo nimeitwa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ni vizuri ukajua ya kuwa Mungu alikujua even before you existed in this world, even before you existed in the earth, Mungu alikujua. Wewe usirudi kusema wewe haujulikani, wewe huwezi fanya hili, wewe huwezi fanya lile, wewe ni mtoto. Hapana, wewe sio mtoto machoni mwa Mungu, wewe ni mteua wake, amekutakasa na amekuchagua. Yeremia akasema yeye ni mtoto, lakini Mungu akamwambia la. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Asubuhi ya leo ningependa kuambia ya kuwa Mungu anapokupea mandate in your life, anajua yale utakayosema. Yeye ndio hutupa usemi, yeye ndio hutudirect, anatuambia usiseme wewe ni bure, wewe si bure. Anakuambia wewe ndio utaenda kusema. Asubuhi ya leo unaweza kuwa umepewa pia na kazi pia ambayo mamlaka chini, watu wengi wako chini yako. Usiseme wewe hautaweza. Siku ya leo ni vizuri ukajua ya kuwa Mungu alikuumba kwa sababu zake. Mungu alikujua even kabla hujakuja, kwa sababu alijua wewe utasimamia watu wengi. Even Musa alipozaliwa, mamake akamficha akaona ni kijana mzuri, lakini ni kwa sababu Mungu alikuwa na hatima na maisha ya Musa. Alikuwa anataka Musa akawatoe wana wa Israeli katika mji wa Misri. Ndiposa Musa akaexist. Naye Musa akaanza kupea Mungu naye akamwambia mimi ni kigugumizi. Sasa mimi Mungu, mimi nitasema nini? Mungu hataki useme wewe sijui wewe ni nini. Mungu anapokupatia kazi, ana kuaminia hiyo kazi kwa sababu anajua wewe unaweza. Na ndiposa Biblia inasema Yeremia alisema yeye ni mtoto. Kusema wewe ni mtoto ni kusema mambo ingine wewe huwezi elewa, mambo ingine huwezi jifanyia, because ukiwa mtoto wa mama yako wewe unafanyiwa kila kitu. So kuambiwa uende ukaseme hiyo haikuji. Ukiwa mtoto kwa nyumba yenu ni lazima upewe amri, unaambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii. Kuambiwa wewe ni mtoto hiyo ni kudunishwa. Yeye alijidunisha, yeye ni mtoto. Ukiwa mtoto, wengi wetu hata watoto wengi hata wanaoshwa, wanavalishwa, Wanalishwa, kama ni shule anapelekwa juu ajui, wengine hata wajui kuongea, sisi ndio tunawafunza kuongea. Asubuhi ya leo ningependa ujue ya kuwa Mungu alikuumba na akaona ni vyema. Biblia inasema aliona ni vyema, akaumba mke na mume. Kwa hivyo being a lady or being a man sio kusema mambo ingine huwezi fanya. No. Biblia inasema we can do all things through Christ who strengthens us. Na ni vizuri ukajue with God all things are possible. Maana unapopatiwa jambo ama unapoambiwa ukafanye jambo, ni vizuri ukajue ya kwamba kwanza Mungu alikujua, ya pili alikutakasa, akakuteua, ndiposa ukawe jinsi ulivyo siku ya leo. Usiseme wewe huwezi, usiseme wewe ni mtoto, usiseme wewe ni kilema, usiseme wewe ni mgonjwa. Leo una reverse kila kitu, unasema Mungu kama umeniita, Mungu kama umeona mimi ni wa dhamana, nitakuwa wa dhamana na nitakuwa wa usaidizi, ambapo unataka area yenye unataka Mungu nikasimame, nitasimama. Ni kwa ajili ulinijua, kwa ajili uliniteua, kwa ajili ulinitakasa na ukanichagua nikawe mtumishi wako, nikawe kama ni walimu, chochote ambacho wewe uko siku ya leo, Mungu alijua na akakuita kwa hiyo sehemu yako. So be perfect in that. Don't let your past, your present destroy your future, kwa sababu present yako inaweza kuwa saa hizi wewe ndio unasema kaa Yeremia, wewe ni mtoto, lakini your future is greater. Mungu anataka kukutumia kwa njia kuu. Mungu anataka ukakomboe watu. Mungu anataka ukawahubirie neno. Mungu anataka uka encourage watu kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Siku hii ya leo ni vizuri ukajua ya kuwa wewe hauko hapo kibahati mbaya. Watu wanasema alizaliwa na bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu kama hangetaka uzaliwe haungezaliwa, lakini ulizaliwa kwa sababu alikuwa na majukumu yako, alikuwa na mandate in your life yenye angekupea, ndiposa wewe ukawe mkombozi kwa watu wake. Unaweza kuwa pia Mungu alikuumba ni kwa sababu ya familia yako, ukawasimamie familia yako, ukawaongoze familia yako, ukawaonyeshe njia za Mungu. Usikataa hiyo majukumu, ni kwa sababu Mungu alikuumba kwa kusudi lake, kwa maana yeye alikujua kabla uumbike. Biblia inasema mzazi wa Yeremia alikuwa ni kuhani, lakini alikuwa ni kuhani na hakujua hatima ya Yeremia, kwa sababu Mungu ndiye alitaka Yeremia akazaliwe, na baba yake alikuwa na hatima yake, naye Mungu alikuwa na haja na Yeremia, ndiposa akamwambia usiseme wewe ni mdogo, we enda kenye nitakwambia ndipo utasema. Watu wengi wamejidunisha siku ya leo ni kwa sababu ya kujiona katika hiyo hali uko nayo saa hizi. Hiyo hali isifanye usiende kwa hatima yako. Hiyo hali isifanye your future to be doomed. No, ulikuwa ndio, umekuwa ndio, lakini ambayo utakuwa hiyo ni ya Mungu, na Mungu anatuwazia mawazo mema kwa sababu Mungu wetu ndiye aliyetuumba. Ni vizuri ukajue ya kuwa wewe hauko hapo ati kibahati mbaya. Ni vizuri ukaingisha hiyo in your minds whenever you are going, wherever you are, unapoenda kazini. Kama wewe uko kazini, wengi wanakuwa na shift za usiku ndio wanatokea, watu wengi ndio wanaenda makazini, ni asubuhi. Unaenda ukijua ya kuwa Mungu ulinijua, hata kama wazazi wangu maybe wanasema ni bahati mbaya, mimi sikuwa nizaliwe, Mungu wewe ulijua mimi nitakuja. Mungu, wengine wanasemaga I'm not supposed to be here. Wewe unajua ya kuwa Mungu alikuumba kwa kusudi lake na you are supposed to be there. So be perfect in where you are. Na I will say again, don't let your past, don't let your present destroy your future. Maana future yako ni kubwa sana. Uliyotenda hiyo wacha yakaishe, unayo yapitia siku ya leo, wachana na hiyo pia, ukajua ya kuwa hatima yako ni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Asubuhi ya leo ningependa ujipe nguvu, ukajua ya kuwa wewe ni wa maana na wewe unapendeza hata kwa Mungu. Anasema aliumba kila kitu na akaona ni vema, akakuumba na akaona ni vema na akaona unafaa pia kuwa mahala hapo. Wengi nao wanasema na mimi nami nitaelekea wapi? Na unaona past yangu venye imekuwa. Past yako isisababishe future yako ikaharibike. Ni kwa sababu past is already past. Past ni kitu ambayo imepita. Present ni saa hizi. Saa hizi wewe maybe you are in your mid years.
Na unasema sasa mimi sijafanikiwa, sasa mimi maybe I didn't go to college, sasa mimi sikusoma. Hayo yote yasikustue, ni kwa sababu Mungu anajua maisha yako, alikuumba kwa sababu zake. Mungu anajua hatima yako. Kusoma haisemi ati wewe hautafika mahala ambapo uko. Kusoma haisemi ati Mungu hatakutumia, ni kwa sababu Mungu haangalii. Aliambia Samueli wakati wa Sauli ati wewe, mi Mungu siangalii sura, Mungu anaangalia roho zetu. Na roho yako ndio Mungu ako na haja nayo asubuhi ya leo. Hiyo roho yako inayosema wewe hauwezi, hiyo roho yako inakuambia wewe ni duni, hiyo ndio Mungu anataka kudeal nayo siku ya leo. Ndiposa anasema nilikujua, hata saa hizi ninakujua, hata venye unafikiria saa hizi Mungu anajua. Na ni vizuri kujua ya kuwa Mungu alituumba kwa mfano wake. Ndipo Bwana katika kitabu cha Yeremia hiyo verse number 9, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya wafalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu ametupatia mamlaka ya kuharibu, kubomoa, kung'oa hizo ngome zote za kishetani, hizo ngome zote ambazo zinafanya uwe na limit in your life. Mungu wewe ndio atakayetumia siku ya leo, maana alitumia Yeremia kwa udogo wake. Biblia inasema akamwambia, tazama leo. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mungu anapokutuma anakupatia maneno kinywani mwako, ni kwa sababu already amekuchagua. Na Mungu akikuchagua hakuna wa kusema la, hakuna wa kusema sha, asha. Ni kwa sababu Mungu akikuchagua amekuchagua na anakupatia maneno kinywani mwako ambayo utaenda kuambia watu ambao utakutana nao. Maybe wale unaweza kutana na wagonjwa, kuna wadi ya wagonjwa, unaweza kutana na watu wako discouraged, kuna neno la watu discouraged. Unaweza kutana na mtu ambaye amefika mwisho na Mungu anakupatia neno lake. Alafu from there Mungu anakupatia mamlaka. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Mungu wetu anakupatia kibali, anakupatia nguvu ya kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Kwa hivyo siku ya leo Mungu anapokuita, usimwambie wewe ni mdogo, usimwambie, don't complain, usiseme kitu mbele za Mungu. Ni vizuri kusema ndio Mungu, ni kwa sababu yeye anakujua na majina yako yote alikujua hata kabla hujazaliwa. Yeye ndiye ako na nguvu juu ya maisha yako. Siku ya leo ukajua ya kuwa Mungu alikuumba na akaona ni vyema. Chochote alipoumba alisema ni chema mbele ya macho yake. Asubuhi ya leo Mungu aliona ni vema ukawe na mimi nikawe, na ndiposa tunamtukuza katika jina la Yesu. Ningependa kukupea nafasi wewe ambao unasikia, ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ungependa kubadilisha maisha yako ndiposa yakawe ya kufaa hata siku zijazo katika jina la Yesu Kristo. Ukaseme maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku hii ya leo. Baba, nimesikia neno lako na nimeamua kuokoka. Niokoe, ukanioshe na damu ya Yesu Kristo, ukalitoe jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Ningependa kuomba pia na wewe mtazamaji ambaye unaona hakuna mtu ako na haja nawe, no, ujue siku ya leo Mungu amesema alikujua akakutakasa kwa ajili ya kuwa wewe atakutumia kwa njia iliyo kuu. Tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninaliinua jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu uishiye milele. Baba, nasema ni asante, ni kwa sababu leo umefanya tukajua ya kuwa Mungu ulitujua hata kabla tuja exist, mfalme wa ajabu. Ndiposa hata saa hizi Mungu wetu unatujua ambayo tunapitia, mfalme wa ajabu, ukatuwezeshe, ni kwa sababu ya neema yako na rehema zako, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Ninaomba na hata kuamini, amen. Jina langu tena ni Pastor Catherine Wanjiru Gathogo na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hudumu katika kanisa la Destiny Ushers Family Church chini ya mchungaji Reverend Lazarus Kariuki, na tunawapenda. Nambari yangu ya simu ni 0720 512 795, 0720 512 795. Shalom, shalom na Mungu awabariki. Amen.